Mheshimiwa, tuendelee. Ofisi ya Rais Mipango Uwekezaji, Mheshimiwa Janeth Elias Mahawanga.
Asante. Sasa naomba swali langu namba 121 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Serikali kupitia mamlaka ya EPZ imetenga maeneo kwa ajili ya kuanzisha kanda maalum za kiuchumi katika mikoa mbalimbali nchini. Lengo kuu la kuanzisha maeneo haya ni kuhamasisha uwekezaji wa viwanda vya kuongeza thamani mazao mbalimbali yanayozalishwa nchini na kukuza mauzo ya nje ya bidhaa za viwandani na pia kuzalisha bidhaa zinazoagizwa nje kwa soko la ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuendeleza maeneo haya kuna sehemu zitatengwa kwa ajili ya wajasiriamali wadogo na wakati, yaani SMEs, wakiwemo wanawake na vijana, ili waweze kuanzisha viwanda vya kuchakata na kutengeneza bidhaa mbalimbali kwa ajili ya soko la ndani na nje. Aidha, maeneo haya yatatumika kama incubators, kwa maana ya atamizi, ili kwa kukuza wajasiriamali wadogo. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Janeth Elias.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, lakini nilikuwa na maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, je, serikali haioni umuhimu wa kuwasaidia wanawake wajasiriamali wanaofanya biashara pembezoni mwa barabara hususan wale wanaokuwa na watoto wadogo kuwatafutia maeneo ya muda wakati wanasubiri kuwatengea maeneo husika? Lakini swali la pili, ni lini sasa kituo cha uwekezaji kitaona umuhimu wa kuwasaidia kutengeneza programu ndogo ndogo kwa ajili ya wajasiriamali wadogo hususan wanufaika wa mikopo ya serikali ili fedha zile ziweze kurudi kwa kuwekezwa sehemu sahihi na kuonyesha fursa zinazowazunguka katika maeneo yao? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Ni kweli kuna changamoto kubwa ya maeneo ya wafanyabiashara hasa wajasiriamali wadogo, wakina mama, lakini pia na vijana ambao wanauza biashara ndogo ndogo, na wengi wanatumia maeneo ya barabarani au kando ya barabara kuuza bidhaa zao. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeshaanza kutenga maeneo katika halmashauri, lakini pia katika miji ambako tunahamasisha hawa akina mama na wengine ambao hawana maeneo maalum waweze kufanya biashara zao katika maeneo hayo ambayo ni salama, lakini pia ni bora, ni sahihi kulingana na ubora hasa kwenye vyakula. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kituo chetu cha uwekezaji kimekuwa kikitoa vivutio maalum kwa Watanzania na hasa kikilenga wajasiriamali au wafanyabiashara wanawake na vijana, na ndio maana kupitia programu hii ya kuwezesha kina mama na vijana, Mheshimiwa Rais ameanza kuja na mpango maalum ambao kupitia mikopo hii ya 10% itakuwa ni sehemu ya kichocheo cha kuwasaidia akina mama hawa wapate fursa za kuwekeza na kukua zaidi katika biashara zao. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante, tuendelee.